Ya Katiba na Sheria imewahimiza Watanzania kusajili watoto wenye umri chini ya miaka 5 ili kuiwezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo kwa wananchi. Taarifa ya Henry Kavirondo kutoka Mwanza inaharifu zaidi.
Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2010, idadi kubwa ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 hawana vyeti vya kuzaliwa, hatua ambayo inakwamisha jitihada za serikali zinazolenga kutatua matatizo yanayowakabili wa Tanzania. Akiwa katika ziara ya kuhamasisha usajili wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kampeni hiyo itafanikiwa iwapo Watanzania wataunga mkono jitihada hizo.
Hali tulionayo ya usajili wa watoto Tanzania ni hali isiyo ya kuridhisha, inasikitisha. Tuko chini sana. Haiwezekani taifa kama hili kuwa na usajili wa chini kiasi hicho. Nasema hivyo kwa sababu sisi Tanzania leo hii tunasifika kitu tunaita immunization program, chanjo ya watoto.
Amy Hudson ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini RITA, anazungumzia suala la uandikishaji wa vizazi na vifo, ukiwemo mwamko wa wananchi katika suala hilo.
Vyeti vinatolewa bure, kwa hiyo na huduma imesogezwa karibu na wananchi. Hakuna sababu ambayo itamfanya mwananchi au mtoto aliyezaliwa, mzazi wa mtoto aliyezaliwa asiende kumwandikisha.
Dr. Mwakyembe akiwa mkoani Mwanza ametembelea kituo cha afya cha Makongoro na kujionea zoezi la usajili wa vizazi pamoja na kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto katika kituo hicho, ambapo baadhi ya kina mama wakaeleza jinsi wanavyoipokea kampeni hiyo.
Mfumo huu unasaidia, maana ilikuwa zamani ukishajifungua unakuja unachukua cheti baadaye, kwa hiyo inakuwa ni usumbufu, unakuta labda mtoto akishafika shuleni.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata tabu, ilikuwa mpaka uende kwa mkuu wa mkoa kule, na ilikuwa ni mpaka baada ya mwezi.
Kampeni hiyo ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa inayofanyika bure kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 inatarajia kuongeza idadi ya usajili kutoka asilimia 16 hadi kufikia zaidi ya asilimia 50. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.